Yes, Banana FM tunakutakia Idi Mubarak popote pale ulipo rafiki, na leo tunazidi kusonga mbele na safari ya ndugu yetu anaitwa Rashidi, naye sisi bwana tunamtakia Idi Mubarak bwana Rashidi ambaye katufikishia simulizi yake hapa bwana. Najua sasa hivi atakuwa anaifuatilia vizuri kabisa, nasi tunaenda hatua kwa hatua ili tu uweze kuyasikia yale mengi ambayo Rashidi ama unaweza kumuita bwana Chidi yametaka tuweze kuyasimulia kupitia pa 98.7 Banana FM, na mimi naitwa Kijumbe Brand. Leo tunasonga mbele, kuna sehemu ambayo tulikwama siku ya jana pale ambapo rafiki yetu Rashidi alipata nafasi ya kutuambia imefika nyakati yeye amepata rafiki, ndio, na rafiki huyu yeye anafanya shughuli za yuko garage, na anasema amekuwa rafiki yake mzuri sana, na wako watu wengi ambao wamejitokeza kumshauri bwana Rashidi. Kila mtu ana ushauri wake wa kumwambia kwamba achana na huyo tajiri, wewe achana na hivyo vitu bwana, wewe tajiri hutomweza, huwezi kupambana na mtu mwenye fedha, yani wewe huwezi. Lakini Rashidi anasema nimekutana na ushauri wa tofauti na rafiki yangu ambaye nimepata nafasi ya kuonana naye. Huyu bwana yeye ananipa ushauri wa tofauti sana. Kuna kitu ambacho ananieleza. Ni kitu gani? Leo Rashidi anasema. Rashidi anasema rafiki yangu huyu akaniambia kwamba, ananieleza, ananiambia kuna watu kumbe wako, unaona watu wanatembelea magari ya kifahari, jenga majumba makubwa, lakini hawa watu huwa wanatumia nyota za watu. Yani mtu anatumia nyota ya mtu mwingine ambayo inampa vitu vingi, inampa kipato, inamfanya anang'aa, ana shine, yani anatoka kwelikweli, anapata uwezo mkubwa. Rashid anasema maneno haya, sentensi inaelezwa mimi na huyu rafiki yangu. Sasa Rashid anasema rafiki yangu nazidi kuzungumza naye. Rashid anasema rafiki yangu akaniambia, hata wewe pia uko mweupe sana. Ina maana kuna vitu ambavyo kwenu nyie mpo weupe sana. Unajua mkishakuwa na kitu fulani watu hawawezi kuwachezea chezea. Wakati mwingine pia hamtakuwa mnakutana na mikosi, mara nuksi, vitu kama hivyo vinakuwa kwenu hamkutani navyo. Nyie katika familia yenu mmepigwa nuksi kabisa. Na kueleza tena vitu ambavyo unaniambia nyie kuna kitu mmepigwa. Sasa ni bure utaendelea kupambana na wewe utajiri bure tu, wakati mambo ni madogo. Rashid anasema nikamwambia, nachokitaka unaweza ukanisaidia? Unaweza ukanisaidia mimi ni ama familia yetu tukapata haki yetu, kwa sababu sehemu ambayo ipo yule mtu kumbe katuzunguka. Yule tajiri kaweka mambo yake, vitu kawekeza hapo, ni ngumu, tunawezaje kupata? Rashid anasema rafiki yangu huyu akaniambia, katika hii dunia bwana, kuna watu wamepewa vipawa, wamepewa vitu, yani wamepewa kila kitu. Mtu anaweza akafanya chochote unachokitaka. Kitu ambacho watu wamenyimwa hapa ni kuweza kuifanya roho ambayo imekufa, yani nafsi ambayo imekufa ifufuke. Ndio vitu ambavyo watu hawana uwezo wa kuvifanya, lakini kila kitu kwenye dunia hii unaweza ukafanya unachokitaka. Rashid anasema nilishtuka. Sentensi kama hizi, maneno kama haya mimi nayasikia kwa huyo mtu, sijui anamaanisha nini. Nikamwambia una maana gani? Rashid anasema mtu huyo akanambia, nataka unisikize kwa makini.
Sasa hatukuweza kuongea vyote kwa sababu yeye mwenyewe alisema kwamba nimtafute kwa muda wangu tuzungumze. Lakini siku hii tulizungumza kwa sehemu, akaniachia mafumbo mafumbo. Yaani mafumbo mafumbo. Kuna mtu unaweza kukutana naye ukaongea naye anakupa mafumbo mafumbo tu. Rashid anasema basi nilipata nafasi ya kuonana naye siku nyingine ili niweze kupata kujua ni nini anakimaanisha na anataka kunisaidia kitu gani. Rashid anasema nilipata nafasi ya kuonana naye majira na nyakati. Wakati mwingine nikipata nafasi ya kuonana na mtu huyu, na mtu huyu akanieleza, akaniambia leo ndo siku nzuri tunaweza tukazungumza. Una shida Rashidi, wewe una shida. Mshikaji wangu, wewe una shida. Nikamwambia ndio, na shida, naeleza watu ili nisaidiwe. Rafiki yangu akaniambia nikikutazama wewe hata hii michongo hii unaifanya fanya tu hii huwezi kutoka. Kuna kitu chako kimoja tu unaweza kufanya kikakutoa kwenye maisha. Lakini kuna mtu yupo katika familia yenu anawatesa, anatupa manuksi kwenye nyumba yenu. Haya mambo unajua huwezi ukayaamini, pengine akawa mageni kwako. Nikamwambia naomba tuanzie hapo sasa. Tangu siku ile mwenzako umeniacha na mafumbo, hata sijui mshikaji wangu unaongea nini, unamaanisha nini, unaniambia mafumbo mafumbo tu. Rashid anasema mtu akaniambia kuna sehemu kama uko tayari mimi nitakupeleka. Kuna sehemu nitakupeleka. Rafiki yangu, hapa mjini watu ni wabaya, lakini pia sio tu mjini. Yaani wakati mwingine sisi tunazaliwa tukiwa tuna ubaya na mtu yoyote. Binadamu yoyote huwa anazaliwa hana ubaya na mtu yoyote. Ushawahi kuona mtoto mchanga ana ubaya? Sasa anabifu na nani? Anagombana na nani? Lakini unapokuja katika ulimwengu huu ukazaliwa tayari ubaya, chuki, husda, fitna, vitu vyote tunakutana navyo katika dunia hii pale unapozaliwa tu. Unapoendelea kukua kwa kimo, ndivyo ambavyo watu wanazidi kukuzonga na ubaya na husda na chuki na fitna, mambo mengi kama hayo unakutana nayo wakati unazidi kukua tu. Hujai kuona kuna mtoto anafikia kiwango labda linamfika jambo, hajagombana na mtu, lakini kuna watu wabaya wapo. Unakuta mtoto amepoteza maisha, ama unasikia kuna kitu fulani kibaya kimetokea. Haya mambo sio kila kifo huwa ni Mungu anaruhusu. Wakati mwingine ni binadamu wanafanya ubaya. Kuna watu wabaya. Kuna watu wabaya. Rashidi anasema nilishtuka. Nikasema anaongea vitu gani huyu? Nikamwambia unasemaje? Rafiki yangu ananiambia ndio nakuleta, tulia, nakuleta. Sasa ubaya wote huo, kuna sehemu watu wanatoa ubaya. Yaani mtu anakupa dawa, unaoga, ubaya wote unaisha, nuksi, mikosi. Wale ambao wamekukataa wanakutafuta tena kwa gharama kubwa. Yaani unashangaa unapata thamani. Yaani wewe una shine tu. Una shine tu. Kila kitu ukifanya kinakuwa kina tiki. Kina tiki. Si unaona sisi wenzako hapa. Mimi hii garage sio nimeajiriwa. Wewe si unaona hapa. Hapa unaona hapa nimefungua na car wash hapo. Magari hayakauki. Rashidi anasema kijana ambaye anazungumza sentensi hizi ni kweli ni kijana mdogo kwa nyakati hizi, lakini vitu anavyomiliki, pengine mimi siku zote tunakuja hapa tunasukuma naye magari, mimi najua ni vijana kama mimi tu tunabangaiza bangaiza, kumbe hii gereji ni ya kwake. Kumbe magari hapa yanaoshwa pia ni ofisi yake hii. Yani ni kijana mdogo sana, lakini anaonekana na pesa, lakini hajionyeshi. Unajua, nikamshangaa sana, nikamwambia unasema hii gereji ni ya kwako? Anasema ndio, ndio, ndio. Au kwa sababu unaona tuko hapa Tumechafuka oil hapa, tumechafuka chafuka, tunaingia kwenye uvungu wa magari. Oh, nachukulia poa poa. Watu tuna make money, tunaweka pesa. Yaani ni vitu vidogo sana. Huna hata haja ya kufatana na huyo tajiri tena kwenda kumfuatilia fuatilia. Yaani wewe una uwezo wa kutengeneza utajiri wako. Hiyo sehemu tajiri aliochukua ni sehemu ndogo sana. Ni sehemu ndogo sana. Yaani unaweza kukawa wewe una pesa, hata huyo mtu ambaye aliwatenda ubaya katika nyumba yenu akakutana na wewe akashangaa tena ukamzidi. Rashidi anasema maneno haya yalikuwa yananiwasha masikioni kwa sababu ni maneno mapya ninayasikia. Rashidi, ama unaweza kumuita Chidi, anasema huyu ni rafiki yangu. Nikamwambia, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nikitaka sehemu ambayo yule tajiri kajenga sehemu yetu irudi mikononi mwetu, inawezekanaje wakati ameshajenga pale? Rafiki yangu akaniambia, hujanielewa Rashidi, huna haja kupambana naye tena huyo mtu, ila wewe una uwezo wa kutafuta ukawa tajiri zaidi yake yeye. Huna haja kugombania viraka hivyo tunaviita sisi vimaeneo vidogo vya hatua labda 10 kwa 10, sijui 15 kwa 15, miguu 20 kwa 20. Hayo sio maeneo ya kupambania wewe. Kama utajiweka vizuri huku napokuambia tukienda, nikikupeleka, utafanikiwa haraka. Yaani utajikuta wewe unapiga mahesabu ya maheka na mahekari, yani maeneo makubwa makubwa, sio kupiga hesabu ya miguu 20 kwa 20. Hivyo ni maeneo vidogo sana. Ipo sehemu mshikaji wangu, usione mjini tupo weupe hapa. Zipo sehemu. Ni wewe tu kunielewa, si unanielewa? Unanielewa Rashidi? Unanielewa Chidi? Rashidi anasema maneno haya yanazidi kupata nafasi ndani ya masikio yangu, yanazidi kuyasikia na nakuwa ni mtu ambaye na shauku ya kutaka kujua. Ukweli ni kwamba nina hasira sana, lakini muda unavyozidi kwenda najikuta hasira yangu inabadilika. Nazidi kuwa ni mtu ambaye kama vile nataka nipambane kweli, nikutane na huyu mtu siku moja nimuonyeshe. Yaani unajua kuna ile tunasema nataka na mimi siku moja nimuoshe. Yaani nimuoshe, nimuonyeshe show na mimi kwamba na mimi nimetoka, na mimi nimetusua, na mimi nimefanikiwa. Lakini ndio hivyo, naona kama ni kitendawili, sio rahisi mimi niweze kufanana na huyu tajiri, sio rahisi. Lakini nilipata nafasi ya kuzungumza na rafiki yangu, akaniambia haya mambo ni mambo madogo sana. Rashid anasema, rafiki yangu akaniambia hatua ya kwanza, yani hatua ya kwanza lazima ujue unataka kufanya nini. Wewe unataka kufanya shughuli gani? Ni kitu gani ambacho wewe ukifanya tu unaona uko radhi kukifanya, ikiwa ni moja ya kupambana. Rashidi anasema mimi nikamwambia mimi chochote chochote mimi nikifanya, kwa sababu sijasoma kiwango cha kusema sasa ni chague kazi. Rafiki yangu akaniambia unakosea. Si unaniona mimi hapa? Si unaona mimi hapa nipo garage, nimefungua sehemu yangu, shughuli zangu, ofisi yangu. Basi ni kwa sababu mimi nimetaka nifanye hichi kitu. Na ukichagua kitu ambacho unakitaka, unamrahisishia mtu ambaye anataka kukusaidia. Kwa mfano, unataka kufungua duka, duka gani? Labda unataka kufanya mambo ya hardware, labda unataka kufanya mambo ya duka la nguo, ama unataka kufungua duka la vyakula. Basi nikikupeleka kwa huyu mtu atakusaidia, yani anakupa nini? Anakupa muonekano, anakupa kukubalika.
Kwa hiyo ukifanya jambo lako basi unaonekana wewe. Ndivyo ambavyo watu wanaishi hapa mjini. Bwana Chidi, upo hapo? Nikamwambia nakusikia. Kwa hiyo mimi nikisema nataka nifanye chochote kuhusu mtaji, kuhusu chochote, rafiki yangu akaniambia, ndio maana nikauliza unataka kufanya nini? Rashidi anasema kwa haraka haraka, kiukweli nilikuwa sina ambacho mimi naweza nikajua nataka nifanye nini. Kwa sababu mimi ukiniweka gereji, ukiniweka sijui kuna mtu anahama kama kibarua cha kumhamisha vitu vyake, ukiniweka mtaani, yani mimi nimekuwa ni mtu ambaye nakuwa kibarua sana kwenye vikazi kazi. Kwa hiyo mimi sijajua nataka nifanye kazi gani. Rafiki yangu akaniambia nakupa muda wa kufikiria, chagua kitu kimoja, alafu mimi nitakupeleka sehemu na huyo mtu atakufanyia dawa, atakusaidia, yani wewe utashine. Umeona? Watakushangaa tu watu, watakushangaa tu, watakushangaa tu. Kikubwa tu ni wewe kujua unataka kufanya nini. Bwana Chidi, unataka kufanya nini? Wewe kafikirie, alafu utanicheki mshikaji wangu, mimi nitakupa mchongo na nitakusaidia. Vijana saizi hapa mjini tukaikai tu ovyo ovyo bwana. Nikamwambia kweli? Akaniambia utajikuta hapa huko Dar es Salaam kwa muda mrefu huna lolote, upo upo tu na umri unaenda rafiki yangu. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Chidi. Rashidi anasema basi mimi nikapata muda wa kufikiria, lakini katika kufikiria huku nawaza sana, nafikiria kwamba ni jambo gani hili, jambo ambalo mtu atanipa dawa alafu nichague cha kufanya alafu nitafanikiwa kwa haraka, ni jambo gani? Rashid anasema mambo haya kwangu yanakuwa ni mageni, yanakuwa ni mapya kwa sababu ya misingi ambayo wazazi wangu ama wazazi wetu wametulea. Mimi Rashidi nimetokea katika familia ya kumcha Mungu sana. Yaani sisi ni dini yetu, sisi ni Waislamu. Ndio. Kwa hiyo baba na mama tumekulia tukiishika dini sana. Na ndio sababu hata lilipo nifika jambo la kuniumiza familia, baba aliamua kabisa, hakutaka shari na mtu. Baba aliamua kufanya lile ambalo amelitenda, amelifanya kama kutoa eneo ili kumalizana na huyo tajiri. Na baba hakutaka kuendelea kufanya chochote, anasema alimwachia Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo sisi tumeelelewa katika familia yetu, katika misingi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mipango mingine ambayo unakutana nayo ni mambo mapya. Naelezwa kwamba kumbe kuna njia unaweza ukapita ukafanikiwa kwa haraka. Lakini mimi wakati tupo na baba, baba mara nyingi yeye anasisitiza sana katika kusali, yani katika kumwomba Mwenyezi Mungu, katika kuwa na subra, kusubiri kwamba Mwenyezi Mungu atatupatia hiki. Kwa hiyo sisi tupo katika misingi hiyo, hata kaka yangu, hata dada yangu pia. Lakini jambo hili la rafiki yangu ambalo ananiambia pengine limekuwa jambo geni sana kwangu, na sijui ni dawa gani hiyo ambayo unaweza ukaipata na ni sehemu gani unaweza ukaenda yani ukafanikiwa, tofauti na kwamba kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mimi sijui. Rashidi anasema nipo kwenye fumbo, lakini natamani kufahamu. Rashidi anasema hasira iliyo ndani yangu mimi ni kufanikiwa ili niweze kumuonyesha yule mtu ambaye ametufanyia ubaya kule kijijini kabisa, ili aweze kufahamu, yani nina hasira naye na mimi niwe tajiri. Yes. Rashidi anasema Siku zikaenda na mimi nikawa katika kufikiria nifanye kitu gani. Rashid anasema Dar es Salaam, ramani yake ama maeneo ya Dar es Salaam, kama tunavyojua jiografia kwa watu ambao wamekaa Dar es Salaam, ni maeneo ambayo ni sehemu ambayo kuna watu wengi sana. Yes, ni sehemu ambayo kuna watu wa tofauti tofauti. Tunasema jiji la biashara, watu wengi sana wapo Dar es Salaam. Kwa hiyo unakutana na watu tofauti, mataifa mbalimbali pia. Kwa hiyo unakuta watu wako wa makabila tofauti, kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo tuko hapo kutafuta maisha. Sasa mimi kwa haraka haraka, kwa sababu mimi sichagui kazi, nakumbuka mimi nilichagua shughuli ya kufanya ambayo nikaona kabisa hata nikiomba mtu anisapoti itakuwa ni rahisi kupata mtaji. Rashid anasema mimi niliona kitu cha kufanya ni kutengeneza chipsi, yani kuwa kijana ambaye ninapika chipsi, nauza chipsi. Kwa hiyo niliona kabisa watu wengi nimewafuata wakaniambia shughuli hii unapoanza unaweza ukaanza na viazi, labda ukanunua viazi sadolini. Wengine wakaniambia unaweza kununua viazi ndoo. Kwa hiyo nimepewa ushauri tofauti tofauti. Kwa hizi nyakati nakumbuka sana soko ambalo nimeelekezwa la kwenda kununua viazi ni sehemu ambayo inaitwa Mabibo, soko la Mabibo. Nimeambiwa Mabibo huko, basi ukifika huko basi kuna sehemu soko hilo kuna viazi vinaletwa hapo. Nakumbuka sana. Kwa hiyo mimi nilipata nafasi ya kuzungumza na rafiki yangu kwamba nataka nifanye shughuli ya chipsi. Rafiki yangu akaniambia mimi nitakusaidia mtaji. Huyu ni rafiki yangu ambaye tunapendana sana na amekuwa rafiki mwema kwangu. Niseme ukweli, amekuwa rafiki mwema kwangu kwa sababu tunazungumza mambo mengi na tunasaidiana naye sana. Rafiki yangu akaniambia hakuna shida, nitakusaidia mtaji wa kuanza na sehemu ya kufanyia shughuli hizo, kwa sababu yeye yuko Dar es Salaam kwa muda mrefu sana. Lakini akaniambia ukizungusha pesa ikirudi, naomba ukumbuke kunirudishia pesa yangu, kwa sababu unajua naitoa sehemu hii pesa, natamani kuona ikizalisha. Kwa hiyo ikishazalisha naomba unirudishie. Sitaki nikupe muda gani, kwa sababu unaanza biashara. Lakini biashara ikikubali, mzunguko kitiki, basi unirudishie pesa yangu. Nikamwambia hakuna shida, nashukuru. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kupata sehemu, kwa maana ya kutafuta frame, eneo la kufanyia biashara. Namshukuru Mungu nilipata sehemu ya kuchukua viazi nilipata pia. Kwa hiyo mimi nikaanza shughuli rasmi ya kupika chipsi. Kama unavyojua kila kitu nilipata msaada kwa watu, kwa rafiki yangu huyu. Kwa hiyo mimi nikaanza kupika chipsi. Lakini wakati naanza shughuli hii nikamwambia rafiki yangu, kweli kutoka kwenye chipsi mpaka kuwa tajiri inawezekana? Rafiki yangu akacheka sana, akaniambia utaona, wewe fanya mambo haya, wewe fanya hii kazi, si umeichagua, si umeipenda? Nakwambia wewe anza kwanza, mimi nitakupeleka sehemu. Anza kwanza hivi hivi. Nikamwambia hivi hivi kivipi? Akaniambia huwezi kunielewa, wewe fanya kazi. Rashidi anasema mimi nilianza kazi ya kupika chipsi. Kaka yangu alinishauri kitu, akaniambia kazi zozote, biashara inahitaji kauli. Kama ni chipsi, watu wengi kwa hapa Dar es Salaam wanapika chipsi, tena wengine wana majina makubwa. Wewe unatengeneza chipsi, unapika chipsi, jitahidi uwe msafi, uwe na kauli nzuri, ufanye kazi yako kwa ubora, utapata wateja sana. Utapata wateja kabisa. Itafika wakati utakuwa unapeleka sehemu, una mtu anakuagiza, bwana, letee kiepe hapa, letee kiepe hai, letee kiepe hivyo. Haya ni maneno ambayo kaka yangu ananitia moyo sana. Yes, ananitia moyo. Baba na mama pia alikadhalika Wananitia moyo, wanasema hongera, hongera, na Mwenyezi Mungu ambariki huyo mtu ambaye amekusaidia, amekupa wazo na akakupa na mtaji pia. Basi si tunakutakia kila la heri. Kwa hiyo upande wa nyumbani kwetu walikuwa wananiombea sana dua, wananiombea mazuri, wananitamkia mazuri, na mimi nikaanza kazi. Sio haba, nimeanza kazi kama wiki 2. Kijiwe, unajua shughuli ikiwa mpya tena changamoto ni nyingi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Kijiwe kinachanganya taratibu taratibu, sio mbaya. Napika chipsi, napata wateja, siku zinasonga. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Bwana Rashidi, ama kwa kifupi yeye anapenda kuitwa Chidi. Tuko naye katika safari hii katika sehemu ya 4 leo ya maisha ya Bwana Rashidi. Rashidi anasema siku zikasonga, nakumbuka zilipita wiki 3 nikiwa kwenye shughuli hii. Rafiki yangu akaniambia, vipi kijiwe, unakionaje? Nikamwambia sio mbaya, sio mbaya, napatapata, napatapata, sio haba, napatapata. Napatapata. Kwa hiyo sio mbaya, napatapata wateja. Akaniambia sasa hapa utakesha mshikaji wangu, hapa utakesha sasa, ili usipatepate, ili upate. Usiwe mtu wa kupatapata. Yaani ukipatapata maana unabahatisha sasa wewe. Wewe ukisema unapatapata wenzako wanapata. Kwa hiyo unabahatisha, nataka upate. Nikamwambia kivipi? Akaniambia sasa nisikilize. Ile sehemu uliyokuambia nitakupeleka, nataka nikupeleke. Nikikupeleka huko utaona unapata, sio kupatapata. Hapa patajaa watu hapa. Utauza chipsi wewe. Hapa patafurika hapa. Yaani sio pa mchezo. Nikamwambia ina maana hiyo sehemu nikienda tu, hiyo sehemu nitapata mtaji wa kuongeza hapa, wateja waje wengi, ama nitapata nini cha kuwaleta hao watu? Rafiki yangu akaniambia kwani hapa kinacholeta watu kwenye biashara ni mtaji? Mtaji unaweza ukawepo, unaweza ukawa na duka limejaa kila kitu. Unaweza hapa ukapika ukasema upike mpaka biriani na usione mtu. Usione mtu. Kikubwa hapa unaenda kupata mvuto. Mvuto. Yaani biashara yako ina shine, ina waka. Chipsi, chipsi za Chidi. Yaani watu wakisikia huko wanagongana visigino, wanajua chipsi za Bwana Chidi. Unapika makuku hapa, mishikaki. Watu wanasimamisha magari hapa, utauza chipsi za Chidi. Mafirigisi, masoseji. We vipi wewe? We changamka Chidi bwana, changamka. Lini twende? Rashidi anasema maneno ya kuvutia, maneno ya kunishawishi. Rafiki yangu ananiambia hapa. Watoto wa mjini wanasema kunijaza, ananijaza kweli. Na mimi najikuta kama nashawishika alivyonitajia makuku, alivyonitajia masoseji, akaniambia magari ya kifahari yatasimama hapa. We, nikasema we, lazima niende. We usiniambie. Rashidi anasema basi rafiki yangu akanipanga vizuri, na siku hii mimi nikaongozana na rafiki yangu kwa sababu yeye ndo mwenyeji na anajua ananipeleka wapi na ameshanipanga. Basi kweli tukajiandaa mimi na rafiki yangu.